Tumechelewa kidogo, lakini tumefika. So I want to assure you we are now ready. We may be late, but we are ready. Tuko pamoja wakulima? Neno la pili, nataka kupitia hii pesa, najua mlikuwa mnapata shilingi 20. Sasa tumepeleka juu, ndio mkulima aweze kugharamia ukulima wake, ajimudu kimaisha, aweze kulipia karo, maisha ya watoto yake, jamii yake na kilimo cha kahawa. Hiyo ndio ujumbe nimetumwa hapa na rais. Neno la pili, tawaambia si mimi nimewaita na nimejileta na mumeniita Macharia, si mungojee kidogo. Mambo ya research, hao watu wa Coffee Research Foundation tumesema warudishwe, ndio wawasaidie nyinyi wakulima muweze kulima kahawa yenu, mupate mbegu ya iliyosajiliwa mzuri. Hawa wako hapa. We now want to partner with the county government of Embu. Tutafute mahali tutaweka extend pilot ama demonstration farm so that our farmers of Embu can learn from science, can be led by science in production. Ndio tuchukue seedlings which are certified and approved. Tuko sawa? Tumekuwa na masheria mingi ambayo ilikuwa inakandamiza wakulima. Hawa wakulima kumekuwa na watu 27 kati ya mwenye anakunywa kahawa na mwenye analima kahawa. Hawa wote kila step wanakata pesa ya mkulima. Sasa tunasema hawa wote 27 waondolewe, wabaki vikundi saba, ndio mkulima apate faida kubwa sana kuliko hawa wote. Unajua wakulima, mkienda kwa mkahawa hapa Embu ama Nairobi, kuna mkahawa ukipewa kikombe moja ya kahawa unalipa shilingi 300. Na hiyo kikombe iko na kahawa tatu imeshagwa ikawekwa kwa hiyo kikombe. Ni shilingi ngapi mkulima anapata kwa hiyo kikombe? Labda shilingi 1, shilingi 2 ya hiyo kikombe ndio inaenda kwa mkulima. Hiyo ingine 298 inaenda kwa wengine. Hawajui kahawa inalimwa namna gani, hawajui inawekwa mbolea, inawekwa dawa, hawaelewi. Sasa tunasema katika hii mabadiliko ya kahawa, tunataka kupunguza tofauti ya mwenye anakunywa kahawa na mwenye analima kahawa. Hiyo ndio mabadiliko tunafanya. Hatushurutishi yeyote aende KPCU. KPCU is just an administrator of the Cherry Fund. They are not, whoever who, it does not matter who mills our coffee. It could be Embu, it could be Thika Coffee Mills and the rest. But the coffee where you benefit, you have the same rights kupata pesa ya Cherry Advance. Tuko sawa? Ya tatu, wakati ule Mheshimiwa Governor ameniuliza mambo ya cartels. Most of those who engaged in cartelism were operating one license and doing all the activities. Anafanya milling, anafanya warehousing, anafanya marketing, anafanya brokerage, kuuza kule nje. And from that arrangement, that is where cartelism and that's where farmers lost money. Sasa tunasema kama unataka biashara ya kahawa, unataka kuwa miller, ukuwe miller peke yake. Ukitaka kuwa warehouse ama marketing agent, ukuwe marketing agent peke yake. Mimi nafurahi kwamba watu wa Embu wamejisajili na ngoja wao wakuje katika soko waanze kuwawakilisha wakulima katika soko, sababu tunataka muwe na macho yenu na masikio yenu katika soko letu la kuuza kahawa kule Nairobi. Hapo mbeleni, na hiyo ndio maneno tulisikizana Embu. Hapo mbeleni wale walikuwa wanasimamia soko letu la Nairobi ya kahawa walikuwa ni watu wa nje, watu ambao hawaelewi vile shida na taabu wakulima wa kahawa wanapitia.
Lakini sasa tumesajilisha kampuni 14 ya wakulima. Na mi I want to encourage you to also participate in the auction so that when your coffee is being sold, muko na uhuru wa kukubali bei ama kukataa kama bei ni kidogo. Hapo mbeleni ilikuwa unaweka kahawa yako bila kujua, without consent, your coffee was auctioned. Now you have the right for the first time to decide to introduce your coffee in the market or to withdraw, depending on whether the price is good. Tuko sawa, wakulima? So, Governor, I think you will have a desk officer or an officer who will be monitoring the market so that Embu coffee will always be sold at the best possible price. Na pia nimeeleza hii mill yako, Governor, is a big investment and you have the same right to access the cherry advance. It does not matter where you take your coffee, you will still access the cherry advance. You will make, KPCU is an administrator of the cherry fund. That is a different role from the milling. So they are providing administrative service. So they will give this money to all the coffee farmers who are even including estate farmers up to 20 acres. And once you deliver your coffee to this mill or Meru or whichever mill, including where I came from, Baringo, they have a mill. They will sign an MOU with KPCU on recovery of the advance. Tuko pamoja? Neno lingine ni mambo ya fertilizer. Nimesema fertilizer tukimbilie na ifike kwa wakati. Hiyo nitaweka mkazo, na tumezungumza pia Meru na chairman wa agriculture, tutasukuma hiyo maneno, na naamini this time round, because that was the first time we were doing this. This time round we believe we will be on time. Mwisho ni waiver ya madeni. Sasa hii madeni imekuwa kero kubwa, na nataka kuambia gavana anipe hiyo orodha ya madeni. Nimepata barua, tutaorodhesha zote na mimi nitapeleka kwa bunge waniondolee, nikuje niwatangazie. Asante sana.
Asante sana, tumpigie mheshimiwa.
Sasa wizara yangu na washikadau wote tulitoa bei ya shilingi 80 kwa kilo. Shilingi 80 kwa kilo is an advance. Shilingi 80 is an advance because soko letu sasa inauza shilingi 91, 120. Dola imeenda juu, na sisi tunasema kama pesa ya kahawa iharibike huko mbele, soko iharibike, tuseme tuuze chini ya shilingi 80, tuuze 70. Hiyo shilingi 10 hasara, sisi kama serikali kuu tuko tayari kugharamia. Hatutarudi tena kwa mkulima kuitisha hiyo pesa, sababu we are setting a guaranteed minimum return. Ya pili, tukienda soko na ikuwe mzuri, tuuze vile tunauza saa hii, ikuwe 100, 120, 150, hata 200 kwa kilo. Hiyo tofauti na faida tunarudishia mkulima kama bonus. Tuko pamoja? Ya tatu, nimesikia treasurer wa New Ngandori, Central Ngandori akiongea hapa. Kwa rekodi yetu tulikuwa tumeweka shilingi 5 kwa kilo ya kugharamia ile kazi yote ya factory. Huyo mama amenieleza iko chini. Ni mambo ambao tutaenda kueleza, kuzungumza na kujadiliana, haswa ile njia tutashikilia society, because they play a very important role. Wanasiaga kahawa, wanachunga kahawa, wanasiaga kahawa, hawa wote wanafanya kazi nzuri. So tutafanya hesabu, lakini hii mambo yote itakuwa rahisi kama sisi tutarudi kwa shamba. Central Ngandori wakipata kilo 2 milioni, hiyo itakuwa milioni 10 ya kugharamia kazi yao. Lakini kama kahawa iko chini vile ilikuwa last year, 500,000 itakuwa milioni 2.5, hawataweza kulipa mshahara. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tutaweza kuzungumza. Ya tatu, kumekuwa na wizi nyingi sana sehemu hii, na hiyo wizi nimezungumza na mwenzangu Profesa Kithure Kindiki, na niko na ruhusa kuzungumza kwa niaba yake, na mimi namwambia county commissioner wetu, wakati huu tunapoendelea kuvuna kahawa, ni miezi 3 peke yake. Kahawa inavunwa, inaoshwa, inakaushwa. We want 24-hour security guard in our factories so that our coffee is secure. We want to ensure no bag, no coffee is lost in the factory, on the way and up to the mill. So please, we have an understanding that all this will be supported, and I want to agree with Professor Kithure that hiyo maneno itaweza kuchukuliwa, Bwana County Commissioner. Mambo ya ulinzi ya kahawa yetu, we have an understanding and I have his word to speak for him that we provide 24-hour security to our coffee in our mills, in our factories, and even on transport, so that we don't lose our coffee. Tuko pamoja wakulima? Tumeelewana? Wangapi wamenielewa? Asante sana. Nikirudi Nairobi niambie nini rais? Nimwambie akuje. Afike Embu. Mnataka kumwona? Mambo ya institutional reforms. I've talked about Coffee Research Foundation, and we are also bringing Coffee Board of Kenya. In the new bill, the coffee bill, we have Coffee Board of Kenya as an institution that used to champion the rights and market Kenyan coffee. Kulikuwa na ofisi zamani hata London na ng'ambo ya kutafutia sisi soko la kahawa, lakini wakati tulipofanya hii structural adjustment program and free market, we saw collapse of institution like Coffee Board of Kenya. Now in the reforms, we are bringing back Coffee Board of Kenya to champion the markets and market Kenyan coffee. And I want to believe those private enterprises were all keen on making money. They are not keen on the welfare and interest of farmers. Wao walikuwa wanajitafutia biashara. So wanangoja wakati bei iko chini, hawa wanauza kahawa. Wakati bei iko juu, wanarudisha kahawa ndio wauze na watafute faida kubwa. Coffee Board of Kenya watakuwa wanatutafutia utafiti ya soko, tujue kule London, New York iko namna gani. Tuko pamoja wakulima?